Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji, tumepata nafasi ya kukutana na Walter Chilambo kwenye msiba wa Captain Gardner G. Habash. Tuko naye hapa, labda tuzungumze naye kwenye nafasi yake, labda aliwahi kupata kumfahamu ama kukaa na marehemu Captain Gardner G. Habash. Habari yako Walter?
Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, pole na msiba.
Asante, poleni na nyie pia, maana ni msiba wetu wote.
Sisi tunasema asante sana. Pengine kwa nafasi yako labda unaweza ukazungumza kidogo, umepata nafasi ya kumfahamu marehemu Captain Gardner G. Habash?
Hatukuwa very close kama walivyo wafanyakazi wenzie wa ofisi yao, lakini mimi nimepita mikononi mwa THT, nimepita mikononi mwa Clouds, na mpaka leo bado tunafanya nao kazi kwa sababu mimi ni mwimbaji ujue. Kwa hiyo na unakumbuka nilikuwa kwenye secular music. Kwa hiyo ni watu ambao wametusupport tangu tunakuwa kwenye muziki mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye tunamsikiliza, ni mtu ambaye ukikutana naye mcheshi sana, ni mtu ambaye ukikutana naye lazima atakwambia kitu. Yaani atakwambia tu kitu. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumuona mtu mwingine amestuck somewhere. So ni mtu mmoja poa sana, nafikiri watu wengi wanamuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi namuelewa kwa uchache kwa sababu nilipita pia mikononi mwake kwa ushauri kama kaka, lakini kama pia mzazi wa msanii mwenzetu Malkia Karen. Ya, kwa hiyo hivyo ndo ninavyomfahamu kwa ufupi.
Pengine kipindi cha uhai wake tunasema kuna keki ambayo tunaila kila mtu akiwa yuko hai. Kuna mazuri yake ambayo huwa tunayapata pengine kwenye engo ya ushauri, kwenye engo za misaada, kwenye engo zozote zile, ile ni keki ambayo tunaila kipindi chake cha uhai. Pengine kwako ni keki ya upande gani umepata nafasi ya kuila sana kipindi cha uhai wa Captain?
Ni mtu mmoja ambaye kuna siku niliwahi kukutana naye. Kwanza pia alishtushwa na hata ile taarifa ya mimi kuswitch kwenye gospel. Si unajua zile kwamba, unaona sasa hivi una mtumishi sasa unafanya kitu, lakini alinishauri kitu kizuri. Kama moyo wangu una amani kufanya kitu ambacho nakifanya na ni sehemu ambayo nimeenda, ni sehemu sahihi ambayo unaona kabisa itanisaidia, kipaji changu hakitapotea. Kama unavyojua watu wakiswitch unakuta kuna wengine huwaoni tena, lakini ni mtu ambaye alinitia maneno mawili matatu kwamba kama unafanya hichi kitu basi focus na vitu ambavyo vinaendana na hicho kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya kuinua ufalme wa Mungu. Na mimi mpaka sasa hizi tupo tunapambana kwa sababu huwezi jua neno lake lilinijenga kiasi gani. Sometimes sisi huwa tunahitaji neno tu, hatuhitaji fedha, hatuhitaji kutupeleka sehemu yote wala connection. Tunahitaji neno tu la kututia moyo ili tuweze kusogea sehemu fulani ambayo itatusogeza kwenye mafanikio ya kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo Gardner, nafikiri watu wengi wanajua sana story yake. Yaani ni mtu ambaye amekuwa karibu na Gardner na Gardner anaweza akakwambia kwa sababu ni mtu mmoja poa sana, watu wanaofanya nao kazi yani muda wote wanafurahi muda wote kwa sababu ni mtu mwenye vibe muda wote. Ya, ni mtu ambaye yani kama vile nilisema mwanzo, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumuona mtu yuko chini. Yaani kama unamfuata na bana bro, anza hata kama hana cha kukupa lakini atakushauri kitu fulani. Ya, so ni mtu poa sana, ni mtu mwenye upendo, ni mtu alikuwa mchapakazi. Ya.
Sawa. Pengine taarifa za msiba ulizipokea ukiwa eneo gani labda?
Yani mimi za kukesha studio. Sasa nimeamka, ilikuwa leo nimeamka sana saa 4 kama sikosei. Nimeamka tu nimeshtuka, nikafanya ibada, nikaingia zangu kuoga, nimetoka, nimeshika tu simu nawasha data. Picha ya kwanza iliyokuja ni ya kwake. So nikajua labda ni kipindi kwa sababu nilikuwa sijaisoma. Nika scroll tena. Nika scroll kama picha tatu zimefululiza picha za Gardner. Hapo ikabidi nishtuke sasa, mbona kama sielewi, mbona wanamposti bro? Nikajua labda kuna events, unajua Clouds wazee wa matukio. Kwa hiyo sasa kucheki hivi kusoma message vizuri na nilikuwa na tanzia. Sasa ukishasikia tu kichwa cha habari unaona hapa ikabidi niingie sasa kusoma vizuri. Ikabidi nianze kuwapigia washikaji. Bana vipi mzee? Ah kweli bana, taarifa na sisi wenyewe tumeona mtandaoni. Sababu naamini kama imetokea leo asubuhi kama sikosei. Kwa hiyo nimepata tu asubuhi, ikabidi nifanye mambo yangu mengine nijiandae, ndo kama hivi ni siku ya leo leo, lakini nikasema acha nifike msibani kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa maisha yake na namshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu neno la Mungu ni lazima litimie. Yaani Mungu neno lake akishaliandika haliwezi kupita bila kutimia. Ni lazima maneno ya Mungu yatimie. Kwa hiyo Mungu alimleta kwa kusudi, amefanya lililo kusudi la Mungu na kwa ajili ya watu ambao amewahudumia kwenye maisha yake yote. Lakini pia Mungu pia anamuondoa pia kwa kusudi, kwa sababu maybe kazi yake imeisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa maisha yake, lakini pia niwape pole Watanzania wote kwa sababu amewahudumia watu wengi Watanzania wote na nchi jirani, kwa sababu radio zinafika mbali sana. So lakini pia niwape pole pia media ya Clouds ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu sana, maana nao najua wana pigo kubwa sana kumpoteza bro.
Sawa.
Umepita kwenye mikono ya THT, lakini pia umepita kwenye mikono ya Clouds ambapo Gardner G. Habash alikuwa akifanya kazi. Pengine labda kipindi ambacho unaanza sasa kufanya kazi kama mwimbaji, labda alikuwa akizungumza na wewe sana kuhusiana na kile ambacho unaenda kukifanya kabla hujaingia kwenye kuimba gospel na kumtumikia Mungu kwa ujumla. Pengine ni maneno gani ambayo alikuwa akipendelea sana kukujuza wakati wa wewe upo THT huku unakuja Clouds na nini?
Oh, sasa hapo sikupataga bahati sana na yeye kwa sababu kipindi hicho tulikuwa sasa tupo wote kwenye vibe moja. Tunajua tulikuwa wote kwenye vibe moja kwa sababu unajua mafiesta manini, kwa hiyo ni naye alikuwa kwenye hilo vibe. Kwa hiyo hapo tulikuwa tu ni vibe vibe, kama wote ngoma kali ngoma kali, yani ndio hivyo, lakini kwamba sifanye hivi ni ile tu kutiana moyo bana, pambana, achia ngoma kali, fanya, endelea kufanya vizuri, hicho ni kitu cha kawaida hata ukikutana na mtu njiani. Lakini nilivyo switch tukaonana naye ndo aliniambia ule ushauri ambao nimeongea mara ya kwanza. Lakini wakati nipo huku kwenye Bongo Flava, tukiwa tukikutana ni oya oya tu, tunapiga kazi, maisha yanaenda. Yeah.
Sawa. Pengine hili la mwisho, umezungumzia swala la kusema ni unamfahamu kama mzazi wa msanii mwenzako ambaye ni Malkia Karen. Umepata nafasi ya kumuona Malkia Karen baada ya msiba kutokea?
Kwa sasa hivi nimemuona tayari. Nishamtia moyo, nimeshikana naye mkono, nimempa pole kwa sababu ni lazima nifanye hivyo. Unajua unapoenda kumuona mwenzako unampa pole, haijalishi umekuja na kitu au sio, kitendo cha kumpa mkono na kumpa faraja, hilo ndo jambo kubwa zaidi. Kuonekana kwa hivi misibani ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nimeonana naye, namshukuru Mungu, tutaendelea kuonana tena kwa sababu naye yupo kwenye muda ambao ni saizi ni mgumu kwa kweli. Hamwezi kwanza kupiga story, unatakiwa umpe tu pole, unamwacha kama alivyo aendelee kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Yes.
Kwenye jamii tukitazama, Kapteni alikuwa na mchango mkubwa wa kazi zake. Labda kwa mtazamo wako ni pengo la aina gani limebaki kwa wana Clouds, lakini pia yeye ni mwandaaji wa matamasha makubwa sana ya Clouds na ulishawahi kupanda kwenye majukwaa ambayo yeye alikuwa ni mmoja wa waandaaji wa hayo matamasha. Unahisi ni pengo gani limebaki ama lipo na hakuna mtu wa kuliziba hilo pengo?
Siwezi kumuexplain zaidi, lakini ile ni asset kubwa sana ambayo imepotea. Yaani nikwambie kabisa ni kitu kikubwa sana. Yaani nahisi, yani ni pengo kubwa sana ambalo limetoka pale. Unajua hata kipindi kile ameondoka marehemu Kibonde, Ephraim Kibonde, unajua ndio alikuwa mshikaji wake wa karibu sana. Wamebaki na wenzie kwenye kipindi cha Jahazi. Najua kuna mambo mengi ambayo mengine mimi siyafahamu yakiwa kiofisi zaidi, lakini nakuhakikishia kuna pengo kubwa sana ambalo litakuwa limebaki.
Tuseme asante sana.
God bless you.